Karibu sasa ni kupashe mtazamaji yaliyojiri kwenye kurunzi viwanjani, ambapo mchezo wa lacrosse nchini huku Kenya ikilenga kuwakilishwa na vijana wa St. Peters Mumias katika mashindano ya kimataifa mwaka ujao katika taifa la Ireland. Hii inajiri baada ya taifa hili kuwasilisha kikosi cha kinadada katika mashindano hayo mwaka jana nchini Canada. Samuel Munai ametuandalia kwa kina.
Ni mchezo ulioanzishwa baada ya vita vya pili vya dunia, huku ukiwa na lengo la kuleta amani baada ya mapigano makali kushuhudiwa ulimwenguni, na muundo wa kijiti kinachotumika kuucheza mchezo huo kinadhihirisha amani.
Huu mchezo lacrosse ilianzishwa baada ya vita za dunia na ilikuwa ni mchezo wa kuleta amani. Ndiposa hata vile unaona kile kijiti cha lacrosse inakaa kama msalaba, the cross, na pia the word lacrosse inamaanisha the cross katika lugha ya Kifaransa.
Mchezo huu hata hivyo umekuwa ukienea kwa kasi zaidi na bara la Afrika la hivi punde kukumbatia mchezo huo, na nchi kama vile Ghana na Uganda tayari zikiwa zimewasilisha timu katika kiwango cha kimataifa.
Lacrosse is a Native American sport that's growing in popularity. I think it's the third fastest growing sport in the world right now. There's new teams and players all over the world, and as soon as people see it, they want to play. They want to start a team. Kids just get absolutely hooked on it. I've seen it almost everywhere I've coached. So it's like a lot like field hockey or football, but it's up in the air, and we have the sticks like you can see, and we can pass and run with the ball, and defense can be very physical. So it's a very fast, very fun, very exciting game, and kids just really love to play.
Mchezo huu vilevile umepata umaarufu sana katika kaunti ya Kakamega na hususan katika mji wa Mumias, huku shule kadhaa za msingi na za upili katika eneo la Mumias zikiwa tayari zinaocheza mchezo huo.
Sana sana Kenya tumekuwa taifa la kwanza kuwakilisha Afrika katika mchezo wa wanadada ambao uliisha tu hivi karibuni kule Canada. Upande wa wasichana kuna The Sacred Heart Mukumu Girls, kuna Moi Girls Eldoret, Moi Girls Nangili, kuna Bishop Sulumeti Kakamega, kuna Halaba Secondary School, kuna Shibale Secondary School, tuna Shitoto Girls, tuna Maraba Secondary School na pia tuna Shatsala, Iyabo, Ebusia na zinginezo. Alafu pia kuna upande wa shule za msingi, tuna Mumias Central Primary School, tuna Mumias Complex Primary School, tuna Shibale Primary School, kuna Nangili Primary School na pia kuna Applegate kule Kakamega pia wameanzisha.
Na katika mji wa Mumias ni mchezo ambao ulianzishwa na Fred Osore Obongita na shule ya upili ya St. Peters mjini Mumias inakuwa shule ya kwanza kabisa nchini kuweza kuwakilisha taifa hili katika mashindano ya dunia.
Hapa nchini, okay, huu mchezo ulianzishwa, kuna huyu mwanadada ambaye anaitwa Storm Trentham ambaye anatoka wilaya. Aliweza kukutana na bwana mmoja ambaye anaitwa Fred Obongita Osore ambaye ni Mkenya kutoka hapa Mumias. Walikutana katika ile hali ya mchezo. Huyu bwana alikuwa na kundi ambalo lilikuwa linaitwa Sporting Chance. Katika shule za upili, kwa upande wa wavulana ni St. Peters Mumias peke yake ndio inacheza huo mchezo.
Mwenyekiti wa shirikisho la mchezo huu nchini na ambaye pia ni mwalimu katika shule ya upili ya St. Peters Mumias, Rashid Makoha, anatueleza vile yeye alivyoibukia kuupenda mchezo huu hadi akachaguliwa yeye pamoja na washikadau wengine wakaona haja ya kuwepo kwa shirikisho la mchezo huo nchini.
Kwa kama coach, kuna huyu mwalimu ambaye nimesema, yule mwalimu mkuu ambaye alikuwa shule ya upili ya Mumias Girls aliweza kupata uhamisho, akaenda kwa shule ya upili ya Bishop Sulumeti Kakamega, alafu kutoka hapo akakuja Mukumu Girls kama mwalimu mkuu. Sasa alipofika pale pia akaniambia kwamba huu mchezo ni mzuri mwalimu, tunaweza uanzisha katika hii shule. Sasa kutokea pale ndiposa sasa nikaambia huyu bwana Freddy, Huu mchezo hulete Mukumu Girls.
Hata hivyo, uhamisho wake kutoka shule ya upili ya Mukumu kuelekea katika shule ya upili ya St. Peters Mumias ndio uliopelekea mchezo huu kukumbatiwa na vijana hawa hadi kiasi kwamba wamekabidhiwa fursa ya kuwakilisha taifa hili katika mashindano ya dunia. Ryan Wallace ambaye ni mkufunzi wa timu ya Japan na mshauri mkuu wa mchezo huo anasema kuwa amefurahia jinsi shule ya upili ya St. Peters imeukumbatia mchezo huu licha ya kuwa mpya zaidi.
So we have a lot of great people, dedicated people here like Mr. Rashid here at St. Peters and Fred Asore and the great coaches from DBA Sports, supported by Storm Trentham from the UK. And this is just kind of happens to be, luckily, the center, sort of the center of the growth of lacrosse in Kenya, because there's so many schools and so many kids, and then we have close access to Uganda right across the border. There's even more kids and teams over there that Kenya can play. So we're working on a lot of cross-border participation and partnership.
Martin Wanjala ni mwalimu katika shule hii na anasema kuwa uongozi wa shule hii kupitia kwa mwalimu mkuu Cosmas Nabongolo unakumbatia mchezo huo kama njia ya kuimarisha vipaji vya wachezaji mbalimbali.
Hapa St. Peters, mwalimu mkuu ambaye ni Bwana Cosmas Nabongolo amekubalia mchezo huu uanzishwe kwa hii shule yetu, kwa sababu unavyojua hii shule yetu iko na wanafunzi wengi, na kama tuko na wanafunzi wengi, tukisema waendelee tu kucheza ile michezo ambayo inajulikana peke yake, huwa inawacha wanafunzi wengi sana nje bila kupata nafasi ya kucheza. Kwa hivyo kulingana na hiyo, ndio mwalimu mkuu akasema anataka aanzishe michezo mingi ili kuwawezesha wanafunzi wote waweze kupata nafasi ya kuigiza ili iweze kuwafanikisha huko mbele.
Nahodha wa kikosi hiki Isaiah Odura anasema kwamba anafurahia fursa ya kuwakilisha taifa hili katika ngazi ya kimataifa, huku akiusifia mchezo huu akisema kuwa mchezo huu unapaswa kupewa hadhi sawa na michezo mingine.
I play lacrosse, and lacrosse is one of the finest games that Storm has introduced to Kenya, and it's very enjoyable. That's all.
You're preparing for international championship?
World Championship.
World Championship.
Yes, under 19.
Tell us about the preparation.
We are really preparing very well. There are coaches from the US, there are some coaches from Uganda, some from Nairobi, and they are really preparing us very well for the World Championship in Ireland next year.
Will it be your first time to play ever in a competitive?
Yeah, it will be my first time.
So what do you expect?
I expect to win, to reach the finals and bring the trophy back to Kenya. The government should venture into lacrosse so that it can support the talent of the citizens of Kenya. We really ask for the government to support us because it's very expensive for us to prepare for Ireland, and we need the government support.
Hata hivyo, serikali imeombwa kusaidia katika ueneaji wa mchezo huo kwa kulegeza ushuru unaotozwa vifaa vya kuucheza mchezo wa lacrosse.
Yeah, business sponsors would be great. U.S. sponsors have already shown, or international sponsors have already shown that they can help get a Uganda national team to the World Championships. Also, the Kenya U19 team just came back from Canada. But sponsors from inside Kenya, inside East Africa would definitely be the best.
So mimi kama mwenyekiti nimekuwa napata msukumo mkubwa sana kwa sababu kuna shule mingi sana ambazo pia zinahitaji kuanza huu mchezo. Lakini ile shida kubwa ama changamoto kubwa ambayo tunayo ni vifaa. Unapata kwamba hizi vifaa ambazo zinatumika kwa kucheza kama hizo balls na hizo sticks, hapa nchini Kenya hatuwezi kupata. Sana sana tunapata kupitia donation kutoka ng'ambo. Sasa shida iliyoko ni ya kwamba yaani ule usafirishaji wa hizo vijiti kuingia hapa, na pia kuna ile tax, nini tax iko juu sana. Sasa unapata inakuwa vigumu sana.
Ili kusaidia kuenea kwa mchezo huu kama michezo mingine, serikali ya kitaifa imeombwa kuweza kuondoa vidhibiti vinavyozuia vifaa vya mchezo huu kufika humu nchini na vile vile kuainisha mtaala mpya ili kuweza kujumuishwa mchezo huu katika mtaala mpya. Nikiripotia West TV Kurunzi Viwanjani kutoka shule ya upili ya St. Peters Mumias, mimi ni Samuel Munai.
Asante sana Mnai kwa taarifa hiyo.